Sasa hivi tumekuja kuanza ajira hii, kila mtu atakuwa rafiki yako, hata huko nyumbani ambao walikuwa wamekuweka kwenye vijiwe vya kusomba sijui maji, vya kutengeneza viatu, sasa hivi watakuwa karibu na wewe. Utaona hata message zinaanza kuingia humo ndani, hata mabinti vijana ambao ulikuwa nao mbali wataanza kuwa karibu na wewe. Mwaka juzi tulipata changamoto, binti mmoja ambaye alikuwa shule, sitaitaja hata jina lake sitalitaja. Yule binti alipata mpenzi. Binti bahati mbaya sana imekuja huku, lakini alivyojiingiza mtaani kidogo kijijini, si mnajua kijijini, akaibuka na mpenzi kule kijijini, na bahati mbaya sana mpenzi wake akawa ni mwendesha bodaboda. Na hapa tupo tutakuwa tunakaa vituo vya mbali na kazi, kwa hiyo tutakwenda kukutana na bodaboda, ndio atakuwa anatubeba kila siku, si ndio? Anakubeba anakupeleka kazini, anakubeba pale nyumbani kwako, anakupeleka kazini. Mwisho wa siku mnaanza nini? Mahusiano. Sasa binti mwaka juzi tukapata shida hiyo. Binti yule, samahani mkuu, naomba tu niongee kimama mama, maana hawa ni wanangu, wengine ni wadogo zangu. Binti yule alipopata mpenzi yule, bahati mbaya tena akakosa mtu labda wa karibu pale shuleni, akakopa, akaingia kwenye SACCOS, akakopa kwenye SACCOS shilingi milioni 2,700,000. Alipokopa ile milioni 2,700,000 akamnunulia yule mpenzi wake bodaboda. Si unajua alikuwa anaendesha bodaboda ya mtu yule mpenzi. Sasa mpenzi baada ya kupata mwalimu akaona amkopea amnunulie bodaboda ya shilingi milioni, sijui sasa hivi bodaboda wanauza shilingi ngapi, lakini alikopa milioni 2,700,000. Akaenda akanunua nini? Bodaboda, akamkabidhi yule nani? Yule mpenzi. Wakaendelea na maisha. Mpenzi naye alivyoona pamenoga akasema tuoane. Kwa hiyo wakawa kwenye kuoana. Kabla hawajanoga sana kwenye kuoana, yule kijana akasema tuanze kwanza ujenzi, yule bodaboda. Bahati mbaya wenzetu wameshahubiri, yule binti akaenda benki, na benki siku hizi ukishakamilisha tu, afisa utumishi yuko hapa, masaa 24 tayari unapata mkopo wako, si ndio? Masaa 24 unapata nini? Mkopo. Yule binti kaomba akapata milioni 13 mkopo, ukaingia kwenye akaunti yake ttt, si mnajua message zile, ule mkopo kaingia ttt kwenye message, akaona milioni 10 na ngapi? 13. Naongea ingawa sina furaha sana, lakini naongea kwa uchungu, kwa sababu alikuwa ni binti mdogo, lakini ni mwanangu kwa saizi yake. Alipopata ile milioni 13 akaenda kumwambia yule mpenzi wake, hawajaoana bado, akamwambia bwana, mkopo tayari kwa ajili ya ujenzi. Lakini yule mpenzi akamwambia nihamishie zile pesa niwekee kwenye akaunti yangu, maana mimi ndio mwanaume na mimi ndio nitasimamia ujenzi. Yule binti maskini bila nini bila nini kahamisha milioni 13 yote kaiweka kwenye akaunti ya nani? Ya yule kijana bodaboda, yote milioni 13. Kama hiyo haitoshi, yule kijana ni hapa tu jirani, tunaongea hii kwa mfano ili muelewe dunia ya sasa hivi. Yule kijana tena amewekewa ile milioni 13 kwenye akaunti, akamwambia sasa hii milioni 13 itakuwa ni ya ujenzi tu, nenda kwenye SACCOS ile nyingine ukakope hela ya kiwanja ili tununue hela ya nini? Tununue pesa kwa ajili tununue kiwanja. Binti yule akaenda kwenye SACCOS ya mtaani akakopa tena kwenye SACCOS ya mtaani milioni 2 kwa ajili ya ununuzi wa nini? Wa kiwanja. Jioni zile alipewa cash milioni 2, zile alipewa cash kwenye ile SACCOS. Amefika jioni akamkabidhi nani? Akamkabidhi yule mpenzi wake. Ni mpenzi kwa sababu bado hawajafunga ndoa wala hajaoana naye, wala wazazi nyumbani hawajui kama binti huko amefanya nini, ameolewa. Jumlisha ile ya bodaboda ni milioni ngapi? Milioni 2 na laki. Weka ile ya kwenye NMB milioni 10 na ngapi? Weka ile ya kiwanja ya SACCOS milioni ngapi? Milioni 3. Milioni 2. Ukijumlisha hapo utapata hesabu, si ndio? Inakwenda kwenye milioni 10 na kwenye milioni inaongezeka. Sasa yule binti mwalimu Akasema sasa tunaanza ujenzi. Bahati mbaya sana yule kijana kwa sababu alikuwa na bodaboda, siku anasema sasa tukatafute kiwanja. Kesho yake yule kijana akatoroka. Akatoroka na hiyo bodaboda aliyomnunulia, akatoroka na hiyo hela keshi aliyopewa milioni 2, lakini pia na ile aliyokuwa kwenye akaunti milioni 10 na ngapi. Akakimbilia Kahama. Kahama, tunafahamu Kahama eh? Kahama wilaya ya mkoa wa Shinyanga. Yule kijana akakimbilia wapi? Kule na ile bodaboda yake ndio aliyokwenda anaendesha. Sasa binti akaanza kutapatapa. Akati anatapatapa anatapatapa, amefika pale chama cha walimu analia. Sisi tukambeba tukampeleka mkoani. Mkoani kwa maana ya mkuu wa mkoa, mkuu wa nani? Mkuu wa mkoa. Ili mkuu wa mkoa, kwa sababu tuliona kesi ni nzito ile, aweze akamsikiliza yule mwalimu, angalau labda anaweza kidogo akalibeba kama baba wa mkoa. Tumefika kule, yule binti bahati mbaya akaugua, sijui ni zile stress, akawa ameugua kule, tukampeleka Somanda pale hospitali. Somanda pale hospitali kuanza matibabu nini, wanapima, ikaonekana yule binti tena ana ugonjwa wa kisasa. Kumbe yule kijana aliacha familia yake, huyo mpenzi yule bodaboda aliacha familia yake kule inaathirika na maradhi ya ukimwi, akaingia kwa mwalimu, mwalimu pamoja na pesa, lakini bado amempa ugonjwa la nini? Ugonjwa la ukimwi. Binti mdogo, binti, nililia, nilitoa machozi kabisa. Sasa tunayaongea haya mabinti zetu myaelewe. Leo mko humu, lakini mkienda mtaani mtawapata au bodaboda. Na unapotaka kukopa, tumeelezwa hapa, tujitafakari. Usiende kufika tu kukopa kule eti mradi unakopa wakati huna malengo ya kufanyia kitu. Tutulie, tufanye kazi. Tumeajiriwa, maisha haya yapo tu, tusikimbilie kuolewa.